Wa kuzimu unaitwa mwana wa uasi. Ufalme wa mbinguni ukikufaidi unaitwa viungo vya Kristo ama viungo vya kanisa. Kwa maana hiyo, ndani ya kanisa utakuwa ndani ya zile huduma tano, kuna moja wapo ama kadhaa utazibeba. Ukiwa ufalme wa kuzimu uko nako utatumikishwa kulingana na hivyo vitengo walivyoviweka. Hapo tumeona anga, ambapo kwenye anga sasa unajifunza kuna kitu kinaitwa rangi. Na ndiyo maana wakati ule Mungu alipoamua kutufanyia amani, lakini amani hii tunapaswa tuwe nayo makini sana, maana kinyume cha hii amani ni ghadhabu, ni hasira ya Mungu. Na ndiyo maana maandiko yanasema ole wako Betsaida, ole wako Korazini, maana miujiza inayotendeka kwako leo ingetendeka kwa Tiro na Sidoni, wangelipata kupona. Kwa maana hiyo unajifunza kitu kimoja hapa kwamba ule upinde wa mvua ambao Mungu aliuachilia kama ishara ulibeba rangi pale. Alafu hizo rangi ni miongoni mwa zile rangi zilizobeba misingi ya ule mji mpya, Yerusalemu mpya, ambao ukisoma kitabu cha Ufunuo 4:3 kinasema ya kwamba ule upinde upo mithili ya zumaridi. Maana yake mojawapo ya msingi wa mji mpya, Yerusalemu mpya, hiyo rangi iko pale, zumaridi. Kwa maana hiyo unaona pia angani humo kuna ishara ya amani na rangi hizo zimetawala pale. Sasa unajifunza kitu gani? Adui anapokamata anga, kwanza kabisa kwenye maisha yako amekamata amani ya kwako. Maana Mungu alipotangaza amani kwamba sitampiga tena mwanadamu kwa maji, aliachilia ishara angani. Tambueni ya kwamba sitampiga tena mwanadamu wala kwa maji, maana nimetambua mwanadamu tangu ujana wake anawaza mabaya moyoni mwake. Sasa kama Mungu alitangaza amani ishara juu ya anga, maana yake adui akikamata anga, cha kwanza amekamata amani ya kwako. Alafu pili, anakuingiza kuwa miongoni mwa wana wa hasira ya Mungu, maana ule upinde wa mvua ulitangaza amani kwetu. Akikuondolea amani, atakuingiza kwenye majuto. Akikuingiza kwenye majuto, malalamiko. Akikuingiza kwenye malalamiko, matukano. Mwisho wa siku utakuwa mtenda dhambi kulingana na kwamba amani ya kwako imeondoka. Utaanza kuwa mwasherati, utaanza kunia zaidi ya vile unavyoweza ndani yako. Badala ya kuwa mvumilivu utaiba, badala ya kuwa mvumilivu utazini, badala ya kuwa mvumilivu utatapeli, utaongea uongo. Mwisho wa siku utakuwa mwana wa uasi, na badala ya amani ya Mungu iliyotangazwa utajikuta umerudishwa kwenye kuwa mwana wa hasira ya Mungu kama zamani ilipokuwa kabla hajaweka ule upinde alipowapiga huo Sodoma na Gomora. Kwa maana hiyo utashangaa taratibu yale maovu yaliyokuwa yamewasakama Sodoma na Gomora yanakujilia taratibu, yale maasi yanakujilia taratibu. Tayari umerudi kuwa mwana wa uasi, tayari umerudi kuwa mwana wa hasira ya Mungu, kwa sababu ulishaondolewa amani. Kwa anga likikamatwa, kibali chako kimekamatwa, furaha yako imekamatwa, amani yako imekamatwa, maana yake nyota yako imekamatwa kwa ujumla wake. Bahari inatumika kuumba vile vile kama Mungu alivyokuwa amekaa pale anaumba, ndipo adui akasimama mle, anaumba mapepo, anaumba majini. Na ndio maana unasikia sasa wengi wakitaka kupokea nguvu za giza wanaenda baharini, wakitaka kushirikiana na kuzimu baharini. Japokuwa kuna nchi kavu, lakini nako inategemea sana mizimu, kwa sababu hiyo ilishajikita kwenye familia za watu, kwenye koo za watu, kabila za watu. Sasa neema tunaipata pale kwa damu ya Yesu, maana Mungu alishatambua kwamba japokuwa niliachilia amani kwenu, bado adui alipita tena akaanza kuleta uharibifu. Na ndiyo maana unaona vitu vyote duniani hivi tukivitumainia sana kwetu vinakuwa anasa, kwetu vinakuwa sanamu, maana si vya kwetu.
bali ni vya Ibilisi vyote. Sasa kinachotakiwa tunapovichukua tukumbuke kuvitakasa na kuviweka wakfu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Lakini unapofikia mahali ukavipenda sana kuliko kumpenda Mungu na kazi zake, vinakuwa sanamu na adui anapata kibali cha kuvirudia na kuvitumia, kwa sababu adui akasema amsujudie ili apate kuvimiliki. Kristo akamwambia, imeandikwa, usisujudie miungu mingine, ama usiwe na miungu mingine, usiangukie miungu mingine. Sasa hapo unajifunza kitu hicho, kwamba hata sisi unapokipenda kitu cha dunia hii sana, ukaking'ang'ania sana, wengine wanasema pesa ya mtu imeshikana na moyo wake. Maana yake huyo mtu tayari ana sanamu, hana tofauti na lile andiko kwenye kitabu cha Danieli. Ukisoma Danieli, waliambiwa watakaposikia tu tarumbeta hizo, watakaposikia filimbi zimepigwa, tayari wanapaswa kuangukia sanamu ile. Lakini wapo Shadraka, Meshaki, Abednego hawakuangukia. Sasa wale wakaenda kushtakiwa na kulaaniwa. Tunapofika mahali kama hapo, tunapaswa kujua Malkia wa anga anatimiliza sheria za Shetani. Shetani kazi yake anatoa amri, wao wanatimiliza. Na wale wana wa uasi wachache waliotupwa na Ibilisi ndio wanaotumika kwenye hivyo vitengo vya Ibilisi kuja kuzalisha maovu na kuyaingiza ndani ya watu, ili wale watu kufanywa nao kuwa wana wa uasi, kwenda kutimiliza sheria za Shetani, kueneza sheria za Shetani. Kwa hiyo badala ya mtu kuwa mwinjilisti na kutangaza habari ya ufalme wa mbinguni, kutengeneza njia ya ufalme wa mbinguni, wanatumika kwenda kutengeneza njia ya ufalme wa kuzimu. Na ndio maana leo unaona sasa watu wengi duniani wanang'ang'ania kukamata bendera ya kuzimu badala ya kukamata bendera ya kwenda mbinguni. Wanang'ang'ania kufanya uinjilisti wa kuzimu kuliko kufanya uinjilisti wa kwenda mbinguni, kwa kupitia nyimbo za kidunia, kwa kupitia hayo mashairi, kwa kupitia pombe, kwa kupitia uchawi, kwa kupitia maneno na misamiati michafu inayotolewa na hao hao wa kuzimu. Kwa hiyo badala ya watu kutembea na neno la Mungu, wanatembea na misamiati ya kuzimu. Badala ya watu kutembea na nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu, maana Mungu anashuka katikati ya sifa, wanatembea kusifu na kuabudu kwa kutumia nyimbo za kidunia zimezalishwa na watu wa kuzimu hizo. Kwa hiyo wanabaki kufanya uinjilisti kwa ajili ya ufalme wa nguvu za giza, wanamtukuza shetani. Kwa hiyo Mungu anayewazingira wao kila saa ni shetani. Wanaimbia pombe, wanaimbia uzinzi, wanaimbia pesa, wanaimbia vitu vya dunia hii ambavyo hivyo sasa wanatengeneza sera za kuwahamasisha watu kuendelea kuangukia ufalme wa kuzimu, na mwisho wa siku unakuta watu wanaamua kusujudia ufalme wa kuzimu kwa kupitia vile vitu, kwa kuviona vya kawaida, kumbe kwa Mungu ni chukizo. Sasa mpaka mtu aje atambue kwamba amekosea, anajikuta alishaingia katikati ya wigo mkubwa sana wa mambo ya kuzimu. Hapo sasa mtu akionywa anakuwa na hasira kali. Hapo sasa mtu akionywa anasema nitafanyaje mimi? Mbona kila kitu mnasema ni kibaya? Nitaishije mimi? Lakini akiamua kubadilika, kufanywa upya na kugeuzwa nia yake upya, asifuatishe mambo ya ulimwengu huu, ana uwezo wa kuona njia ile iliyo nyembamba ielekeayo mbinguni kuliko njia ile iliyo pana iendayo kuzimu. Ni kwa nini imekuwa njia nyembamba iendayo mbinguni? Adui ameteka fikra za wanadamu na kujaza hayo mambo mengi ya kwake aliyoyatengeneza ya kidunia, ambayo hayo yanamtukuza yeye. Kwa maana hiyo, mwanadamu anaona kana kwamba kwenye akili yake yale ndiyo mengi yaliyokamata fahamu zake yanayoweza kumfurahisha na kumburudisha kila saa. Lakini akija ufalme wa mbinguni, shetani amempiga upofu mwanadamu. Sasa kwa kuwa alishazoeshwa mambo yale ya kuzimu ambayo ni anasa, ambayo ndiyo kazi ya shetani tangu awali, tangu alivyotupwa, Ameshayakamata na kuyazoea. Kwa maana hiyo anaona huku ndipo sahihi. Akiletwa kwenye ufalme wa mbinguni, mlango mwembamba, lakini anaona huku pasipo na haki, huku penye ubatili. Ili mtu afanikiwe lazima awe tapeli, uongo mwingi. Ili mtu afanikiwe lazima awe mzinzi, uongo mwingi, kwamba bwana umeoa? Hapana, sijaoa. Yaani huko ndipo pazuri huko, ili akazini. Ili mtu afanikiwe lazima apite njia za mkato, uchawi, kwamba amkane Mungu akakubaliane na majini na mapepo, washirikina hao, mizimu, ili tu apate starehe. Hiyo njia ni pana sana, isiyokuwa na haki, ambacho ndicho shetani anachokitaka ili ya kwamba apate washirika wengi. Lakini hii njia nyembamba inapenda haki. Mungu ni wa haki, aliumba yeye, anajua yeye, na yeye ni wa haki siku zote. Kwa hiyo haendi nje ya haki. Njia ya haki inaonekana nyembamba kwa sababu inataka furaha ya kweli, inataka amani ya kweli, inataka haki ya kweli. Njia ile iendayo uzimani. Ila njia ile iendayo gizani inataka uongo mwingi sana katika yote, vitu vya anasa. Kwa ni mambo ya kuelewa kwamba kama vile mwanamke alivyofananishwa na kanisa, ndivyo shetani alivyomfananisha malkia wa anga, malkia wa bahari. Kama vile mwanamke aliyefananishwa ndani ya familia, yeye ni mchungaji, ndivyo hivyo malkia wa kuzimu, malkia wa anga, malkia wa bahari ni mchungaji wa kuzimu, ndiye aliyepewa kusimamia kuzimu. Kama vile mwanamke ndani ya familia ndiye anayezaa, ndiye anayeleta maongezeko ndani ya familia, ndivyo hivyo mama wa makahaba, malkia wa anga, malkia wa bahari, malkia wa kuzimu, anatumika kuzalisha wafuasi wengi wa kuzimu kwa kuwatupia roho za uzinzi, uchawi huo, uasherati huo, machafuko hayo ya kila namna, tamaa mbaya, matusi, maneno machafu. Hivyo ndivyo anavyowazaa. Na ndio maana inatakiwa mwanamke anapokuwa tangu amebeba ujauzito anapaswa kunena uzima ndani ya yule mtoto, juu ya yule mtoto aliyeko tumboni. Kwanza anapaswa kunena uzima kwa ajili ya tumbo, anapaswa kunena uzima kwa ajili ya mtoto mpaka atakapozaliwa. Siku ile anapozaliwa yule mtoto, mama anapaswa katikati ya ule uchungu bado azidi kukiri uzima wa mbinguni, uzima wa ufalme wa mbinguni. Na ndio maana wengi sasa hivi akiwa ameshindwa kukiri uzima, ameshindwa kukiri maneno ya uzima, unakuta anapelekwa kwenye operation. Mtu anakuambia nilipoona tu napelekwa kwenye operation nikasema haiwezekani, shetani hauna mamlaka. Akaanza kukiri maneno ya uzima, akajikuta amepata nguvu saa ile ile ya kujifungua katika hali ya usahihi kabisa. Kwa sababu mama wa kahaba ili azae wengi kwenda kuzimu, anaachilia maneno machafu badala ya neno la Mungu kupitia usanii, miziki ya kidunia. Misamiati mingi inazaliwa kupitia miziki ya kidunia, inasambazwa duniani. Kwa hiyo watu badala ya kukiri neno la Mungu kila saa, wanajikuta wanakiri maneno ya duniani. Badala ya watu kuwa na picha za ufalme wa mbinguni, picha za maandiko halisi, Biblia kwenye fahamu zao, wanakuwa wamebeba picha zinazohusiana na ufalme wa kuzimu tu, nguvu za giza. Na ndiyo maana Paulo alitambua siri hii, akaimba akasema, E Bwana unirehemu, maana yale ninayoyapenda siyatendi, bali yale nisiyoyapenda ndiyo ninayoyatenda, kwa sababu ya dhambi iliyoko ndani ya damu yangu. Alilitambua hilo, na ndiyo maana Yesu anajua mpaka leo kuna dhambi za asili zipo kwenye damu. Sasa ili tupate uzima, damu ya Yesu inaweza kutukomboa. Tukijiunganisha na ukoo wa Kristo tutakuwa wazima. Tukitoka ndani ya ukoo wa Kristo, mauti itatusakama, giza litatufunika. Na ndio maana amesema tukae ndani yake naye akae ndani yetu. Maana yake tuunganishwe na ukoo wa Kristo, ukoo uendao mbinguni. Hao ndio wana wa Israeli kweli kweli, ambao Mungu anawajua. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso, moja ya silaha za kiroho ya kwamba tusiache kuwaombea watakatifu kila itwapo leo. Maana yake tusiache kuwaombea Waisraeli kila itwapo leo. Ukiwa mtakatifu wewe ni Mwisraeli tayari, umeingia kwenye ukoo wa Ibrahimu Maana yake tayari umekuwa Mwisraeli. Ibrahimu alikuwa nani? Baba wa imani. Maana yake ukiamini kutoka ndani yako ya kwamba Kristo ni Bwana, ukasema unamwamini Mungu aliye hai, Ibrahimu ni baba yako. Maana yake tayari umeingia kwenye mfumo wa utakatifu na mwisho wa siku umeitwa Mwisraeli tayari. Ili ya kwamba usitende kazi za mama wa makahaba, dumu sana kutenda kazi za kanisa takatifu la Mungu. Jitafute wewe ni nani ndani ya hilo kanisa, ni kiungo gani miongoni mwa kiungo cha lile kanisa ama mwili wa Kristo. Wewe ni kiungo gani? Ni kichwa ama ni mguu ama ni kidole ama ni unywele ama ni jicho ama ni kinywa ama ni sikio ama ni mkono? Ni wewe utafute ni nafasi gani. Ni kifua ama ni tumbo ama ni kiungo gani ndani ya ule mwili wa Kristo? Jitafute, alafu simama vizuri ndani ya kanisa. Maandiko yanasema kanisa jema huanzia nyumbani. Kwa maana hiyo, pale nyumbani kwako anza kujitendea haki. Wewe ni nani pale? Ni kiungo gani cha Kristo miongoni mwa viungo vya Kristo? Tafuta habari za ufalme wa mbinguni, penda kufuata mapenzi ya ufalme wa mbinguni. Mwisho wa siku utajikuta unapambana na mama wa makahaba, atakutumia uzinzi, atakutumia uchawi, lakini simama na Kristo, maana ndio vita vyetu hivyo. Akifanikiwa, rudi, piga magoti, anza toba, jitakase upya, damu ya Yesu upya, jirudishe upya kwa Mungu aliye hai. Na ndio maana akitaka kukupata ili ya kwamba akupate akunyonye nguvu, atatuma uzinzi rohoni, mwisho wa siku atakunyonya nguvu. Atatuma uzinzi mwilini, mwisho wa siku atakunyonya nguvu. Mwisho wa siku utajikuta uombi tena, mtafuti Mungu, haufuati mambo ya dini sahihi, mambo ya utukufu wa Kristo, unafuata mambo ya ulimwengu kabisa. Maana yake umekuwa tena mwana wa uasi, mwana wa hasira ya Mungu kama pale kale. Asante sana, na usisahau kusubscribe, pia kutusaidia kushare link yetu kwa watu wengine, kama wewe ulivyopona na wakapone vile vile. Amen.